Kwingineko ni kuwa watu wanane wamekamatwa na maafisa wa polisi kuhusiana na fujo zilizokumba msafara wa naibu wa rais William Ruto katika kaunti ya Busia hapo jana. Akizungumza katika kaunti ya Nyandarua, waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i ameeleza kuwa uchunguzi unaendelea kubaini wahusika wakuu tukio hilo ambao wanatarajiwa kufunguliwa mashtaka mahakamani. Matiang'i ameelezea kuwa kila Mkenya ana uhuru wa kufanya kampeni zake kwa amani. Ruth Sarmoi na maelezo zaidi.
Siku moja baada ya ziara ya naibu rais William Ruto kutatizwa katika eneo la Kironda, kaunti ya Busia, baada ya watu wasiojulikana kurushia mawe msafara wake, waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i ameeleza kuwa mkono wa sheria hautawasaza wote waliohusika. Katika ujumbe uliochapishwa na polisi katika mtandao wao wa kijamii, wanane hao wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Busia wakisubiri kujibu mashtaka ya uharibifu wa mali, uchochezi na kusababisha rabsha pamoja na mengine.
And I have asked the security team there to look for everyone who was involved in that organization, even if they are political leaders, whether they're elected members of parliament or not, I don't care. Arrest them, we take them to court. No one is allowed to disrupt meetings, and we cannot allow those types of things to happen.
Matiang'i ameeleza kuwa maafisa wa usalama wako tayari kukabiliana na wahuni wanaopanga kuzua rabsha katika msimu huu wa kampeni ya uchaguzi wa mwaka 2022.
We started like that in 2007, and you know where we ended. Safari hii, we will not wait and procrastinate. We will act with speed and firmly on all those things. We are going to do everything we can to ensure that we have free, fair, and peaceful elections. We will provide an environment for peaceful campaigns.
Akiandamana na mawaziri wenzake wa maji Sicily Kariuki na habari na mawasiliano Joe Mucheru, Matiang'i alisema kuwa kila mwanasiasa ana uhuru wa kufanya kampeni zake pasi na mizozano yeyote.
Let us debate freely. You don't need the government's permission to go anywhere in Kenya, as long as you are a Kenyan citizen. You don't need our permission to go anywhere. All you need to do is go and visit your friends wherever you are going to, sell your policies, work peacefully with people. These people are very smart, Kenyans, and over the years we have become intelligent. Tutakusikiza na tutakula chakula yako kama unatuletea chakula, na tutajua vile tutafanya wakati huo.
Akizindua stesheni ya kijamii katika kaunti hiyo ya Nyandarua, Matiang'i ameeleza kuwa ofisi yake haitasita kutumia sheria zilizoko kufunga vyombo vya habari vitakavyotumiwa kueneza chuki miongoni mwa Wakenya.
We will be as patient and as tolerant as possible, but you know us. I will go the whole hog if you break the law. We will shut you down without batting an eyelid. Because you see, if it's in the best interest of the country, we will do it.
Aidha, maafisa wa usalama wametakiwa kutenda haki na kutoegemea upande wowote wanapotekeleza shughuli zao. Ruth Sarmoi, NTV.